اللهم ربنا نجينا من كل كرب بهدي المصطفى مولى الجميع، وهب لنا في مدينته قرارا ورزقا ثم دفنا بالبقيع، وجعلنا متمسكين به لأنه هو المولى الشفيع. اللهم يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا، وكن لنا حيث كنا. أيها المؤمنون الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nataka kuanza kuitoa sadaka ndogo kwa kuwa sitimizi niswabu ya ninachotakiwa kukitoa. Ni ulama walotuambia ma la yudraku kulluhu la yutraku qalluhu, kitu ambacho uwingi wake hauwezekani kupatikana hauachwi uchache wake. Kisichopatikana chote kile kichache hakiachwi. Famathalan, ikiwa siku yako ili uwe umeishi vizuri kwa namna unavyotamani uweze kutimiza shilingi 10,000 ala misabili almithali, kwa sababu kila mmoja Allah amejalia ana aina ya maisha anayotamani kuishi kwa siku, kila mmoja, na Allah hagawi vipawa vyake sawa. Inna Allaha qassama linnasi akhlaqan mukhtalifa kama qassama lahum arzaqan mukhtalifa. Mola ametugawia tabia tofauti, kila mtu ana tabia tofauti na mwingine, na hivyo hivyo ndo katugawia na riziki zetu tofauti. Hatuna riziki viwango sawa, na ni muhimu kuelewana. Watu wa sasa, ukitaja neno riziki, mafhumu yanakwenda moja kwa moja kwenye pesa. Riziki kwa watu wa leo ni pesa. Yule mmoja kwenye mkoa wa Mbeya nilimuuliza mimi, wewe bwana, unajua dua gani ya kumuomba Mwenyezi Mungu? Kwani kila siku unaomba dua, huwa unaombaje dua yako unaijua? Anaambia, shekhe, mimi najua dua ndogo sana, sina dua kubwa ndefu kama wanavyofanya wajuzi. Mimi Mungu ataniangalia kwa hali yangu, dua yangu ndogo tu. Nikamwambia nitajie hiyo dua. Akanambia, wallahi dua ninoijua mimi ni ile inosema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mimi najua dua hiyo. Nikataasaf, nikaona huzuni imenipata. Yeye anajua dua kubwa kuliko zote, kisha anaona ana dua ndogo kuliko zote. Ulama wametuambia dua hiyo ndiyo duaun jamiu shamil, ndiyo dua kubwa. Ukiomba dua hiyo ikipokewa na Allah, umeshavuka, hakuna kilichobakishwa ndani ya dua hiyo. Rabbana atina fid dunya hasana, na imekuja kwenye Qurani na utaona swigha yake na siyaku yake ni nakira, atina fid dunya hasanatan, na kuomba duniani unipe mema. Hasana, kila jema la duniani limeingia katika dua hiyo. Wa fil akhirah hasanatan, na akhira ukanipe mema. Kila jema la akhira limeingia hapo. Halafu ikaja takhsisu baada ta'mim, akasema waqina adhaban nar, kuokolewa na adhabu ya moto ndo katika yale mema ya akhira. Akasema waqina adhaban nar. Namwambia dua ndogo hii. Haya, lakini sasa nataka nikuulize Sayyidi, Ukimwambia Mungu rabbana atina fid dunya hasana, famal hasanatu allati ta'niha, huwa unakusudia nini unapomwambia Mungu na kuomba duniani unipe mema? Hayo utakayo duniani upewe, na kwako wewe ndiyo mema. Hayo ni mambo gani kwani? Hasana unomuomba Mungu duniani ni ipi? Famal hasanatu ya akhi. Akantazama, yani an-nadharu mustahzi'in, yani kama anafanya inda hivi, anaambia shekhe, wewe mpaka leo hujui hasana? Ukiomba hasana mpaka namwambia nimekuuliza wewe. Akaamua kunijibu kwa ishara, maddat yadahu ilai, akanyosha mkono, anaambia shekhe, mimi kila siku naomba hasana, kusema rabbana atina fid dunya hasana, basi mimi huwa naomba hasana. Shekhe, hasana huijui hasana? Mmemwelewa huyo mtu? Yeye kwa nisba yake hasana duniani ni pesa. Nikamwonea huruma sana. Wallahi alazim, pana watu wana pesa hapa duniani hapa, bali hapa kwetu Tanzania, na wengine tunawajua na wengine jamaa zetu. Wakati ambapo wewe unafikiri nitapata wapi, kusema kweli yeye anafikiri atatumiaje, si pesa hizi nifanyie nini, halafu hizi nifanyaje? Anawaza matumizi kipindi ambacho wewe unawaza utapataje. Lakini wamekirimiwa na Allah mitihani mikubwa mpaka pesa hazina maana. Mmoja katika wao ambaye hapa simtaji kwa sababu ya kumhifadhi, na Mwenyezi Mungu akanihifadhi na mimi, ukiona maisha yake nikikufungulia utasema akashapata duniani kila kitu. Subhanallah. Ana maradhi, yale maradhi uyajuayo makubwa yote anayo. Ana maradhi yanaitwa sukari, wa hadha sakmu ma'ruf. Ana maradhi yanaitwa moyo, moyo wake uko ndani una ikhtilafu al-matali, imebidi kuwekwe jihazati zimsaidie. Yani siku hizi kuna ilmu wanawekewa watu mashine huko ndani ndio moyo uweze kufanya kazi sawa. Mtu huyo ana maradhi yanaitwa pumu, asma. Mtu mmoja huyo. Halafu ameambiwa ana maradhi ya figo, kwa hiyo anakwenda kusafishwa takriban kila wiki mtu huyo. Natija, doktora atiba mualijuna wamemwambia asithubutu kula sukari, aachane kutia chumvi kwenye chakula chake, asile nyama, na hasa ile nyekundu wanaita red meat, asile nyama. Ndugu Waislamu, chakula cha huyu mtu, maana nimemuona akila, anakula ndizi ya kuchoma. Ile ndizi anaichoma kama unavyochoma mshikaki wewe. Anachoma ndizi na mchicha ambao haukutiwa chochote. Ule mchicha ni mujarrad, hakuna mazidi yoyote mule, ndio chakula chake. Sehemu anayolala ameambiwa pia ana tatizo la pingiri ya mgongo huku, kwa hivyo haruhusiwi kulala kwenye godoro, anawekewa kijibusati hapa na hakadha yaishu sahibu duthur. Ana mipesa akikupa wewe, sio uchukue, angalau akufungulie tu ione mipesa ile, utadhani unaona Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Ile mipesa yake tu kuiona, sikwambii kupewa, lakini maisha yake ni hayo. Na bwana wa Mbeya anasema hasana ni pesa. Ana hasana yule, ikiwa kweli hasana ni pesa, hasana ndio hiyo, maisha kama hayo. La, ziko hasana. Sasa asiyeweza kutoa chote asiache kutoa kichache. Mimi najua siwezi kutoa chote kwa sababu sitimizi niswabu. Mabwana hawa wanaokuleeni hapa ndio wanatimiza niswabu, wanacho kiwango mnachotakiwa nyie kupewa. Sisi wengine tutatoa yani ushuru mishari ya kile wanachoweza kufanya hawa. Mwenyezi Mungu akubakishieni inshallah, akubakishieni kwa amani na kheri. Siku hizi misikitini nako kumekuwa mahali kugumu kugumu kidogo. Ukitaka kuona maaraka nyingi nenda misikitini, kuna tabu. Mungu atusaidie inshallah. Kabla sijatoa sadaka yangu, kwa heshima kubwa Na kuombeni nyote njooni karibu, nataka nikupeni dua ya kufanya. Yaani ule muhadhara wangu nataka kukupeni sadaka ya dua. Sasa hii msikae mbali. Na mlio na simu fungueni mrekodi. Yaani uifungue simu yako upande ambapo unaweza ukarekodi hichi nitakachosema, halafu ukikichukua ukipende kukitumia, Allah akiridhika akakichukua, umefaulu. Mimi naanza kusema na nyie naomba mseme na mimi sasa hivi. Semeni Allahumma ya alima sirri minna la tahtik sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haithu kunna. Tutarudia, Allahumma ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haithu kunna. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anapenda namba isiyogawanyika kwa mbili, inaitwa witri. Tutarudia mara ya tatu tupate witri. Allahumma ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kun lana haithu kunna. Ndio ninapoanzia sadaka yangu hapo inshallah. Maneno hayo ya hifadhi, yatumie tena kwa unyenyekevu mkubwa, na kama itakuwa usiku ni ile thuluthi ya mwisho ya usiku, yaseme maneno hayo, Allah atafurahi akiyapokea, umesalimika. Yamesemwa maneno haya wakati bado ulimwengu unaudhu, dunia ilikuwa bado iko tahara na ina nguo. Ndo muda yaliposemwa haya maneno mwanzoni mwa karne ya nne, karne ya nne al-Hijri, ndo maneno haya yamesemwa. Leo ninavyoongea hapa mbele yenu, dunia haina tahara tena, imekosa udhu, halafu dunia iko uchi. Unaweza usinielewe, dunia nayo inavaa. Naam, dunia ina nguo yake bwana. Dunia ina tahara, ndiyo, dunia ina tahara yake. Ndugu yangu Muislamu, nguo ya dunia, ukisikia dunia sasa ina nguo, ni yale mapenzi na heshima na utu baina ya viumbe. Ukiona heshima inapatikana kwenye jamii, watu wanaheshimiana, na kwenye heshima hiyo kila mmoja anapewa haki yake kwenye heshima, ujue hizo ndio zama dunia ina nguo. Mtakubaliana na mimi sasa, nguo imevuka. Watu wenye heshima kwa sasa unatakiwa kuwatafuta kwa tochi, na ile tochi utie betri mpya. Betri zisiwe za zamani, wewe unaweza usiwaone. Na ajabu ilopatikana, sio tu watoto, vijana, zama za leo wamepatikana mpaka watu wazima, nenda mbele kidogo mpaka wazee wasiokuwa na heshima. Ukosefu wa heshima sasa sio wa watoto tu, wala sio wa vijana tu, la, heshima imepotea mpaka kwa watu wazima wanaotuzaa. Na ukiona vijana leo wanaangamia wengi, waliotoa mchango wa kuangamia vijana ni watu wazima, kwa sababu yale malezi waliopewa wao na wazee wao yameshindikana wao kuwapa watoto wao. Wao wazee wa leo yale malezi yao yalokuwa na thamani wamekosa tena uwezo, malaka ya kuwapa watoto wao, mpaka unajiuliza huyu kalelewa zamani kweli huyu? Unaona ajabu sana. Mwenyezi Mungu atustiri sana. Sasa hiyo ni nguo ya dunia. Nguo ya dunia ni wale watu wa dunia kuheshimiana, unafahamu, watu wa dunia kuhurumiana, kwa sababu duniani hakuna anayemiliki vyote. La, Ukiwa una hiki kingine huna, utamuelekea mwenzio akamilishe haja yako. Wahurumiane watu, waheshimiane watu. Wallahi sie tunabahatika kusafiri safiri kidogo, Sheikh Juma anajua, kusafiri safiri kwenye hii dunia, tunashuhudia ambapo heshima imepotea potea kabisa na huruma imepotea. Hiyo ni nguo ya dunia. Tahara, tahara ya dunia. Dunia inakuwa na tahara. Ni watu, tahara ya dunia ni watu kukimbilia zaidi kheri kuliko kukimbilia shari. Ulimwenguni kuna kheri na shari, na nyote mnajua, na hivi ninavyoongea hapa mnatambua kati ya kheri na shari kitu gani hukimbiliwa sana kwa sasa. Mpaka yule mmoja anasema inna mawdhi'a aljifa huwa almawdhi'u alladhi yajtami'u fihi dhubabu, mahala ulipo mzoga ndiyo sehemu hukusanyika nzi wengi. Nzi wengi wanakuwepo ulipo mzoga. Hichi ni kinaya, maana yake kila jambo ovu ndio lina wafuasi wengi zama hizi. Kila ukiona jambo baya baya, wafuasi wake hawai wachache. Magharibi hii lau patatangazwa kuna mwanamuziki huko atakuja kuonyesha balaa kwenye mtaa huu, nasalullah salama, huu mtaa utafungwa huu. Watatoka kuja mtaani hapa vijana, watoto, wazee, watasimama kutizama shetani. Unanifahamu? Lakini wallahi kheri hawaji. Dunia imeshakuwa haina tahara tena. Mungu atustiri. Sasa penda kusema hivi, Allahumma ya alima sirri minna, ewe Mola wa haki unayejua siri zetu, ewe mjuzi wa siri zetu, ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna, usiondoe stara kwetu. We unajua siri zetu, unatustiri, basi ile stara yako yache ibakie, usiondoe. Waafina, madhali unaendelea kutustiri, waafina waafu anna, utusamehe na yale makosa uyafute. Wa kun lana haithu kunna, na Mola uwe nasi popote tulipo, usituache, usituache Mwenyezi Mungu kwa dhambi zetu. Maneno haya mazuri yamesemwa na Muhammad bin Dinari zama hizo, ambako ulikuwa huwezi kupata fursa ya kumuona mwanamke barabarani kichwa wazi. Zama hizo unaweza kuingia kwenye mji kama hapa Magomeni mpaka ukaondoka, wala huwezi kujua fulani anafanya zinaa na nani. Hujui hasa kama kuna uzinifu unafanyika hapa zama hizo. Leo akija mgeni Magomeni hapa, sio siku yanamtosha masaa tu, atagundua huyu mwanamke mzinifu mwenzie ni yule, na yule babu yule kizee chenzake ndo hiki hapa. Hakadha almasala. Kabla ya uchafu huo, huko nyuma kuna mtu alisema, ewe mjuzi wa siri zetu. Na hapa kila mtu ana siri yake hapa. Innal insana huwa mawdhi'u naqaisi wazalali walkhalali wazaighi walkamalu lillahi wahdahu. Mwanadamu ni sehemu ya kusahau, sehemu ya dosari, mapungufu, kukosea, kuharibu. Alkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala, alokamilika mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hivyo, kwa kuwa hakuna alokamilika hapa, nyie pamoja na mimi, mie ndo sikukamilika zaidi. Bora nyie kidogo mna ukamilifu, mmenizidi mimi, nyie mmekamilika sana wenzangu. Sasa kila mmoja ana siri zake hapa na nyingine mbaya. Kila mtu ana aibu zake hapa na nyingine mbaya, kwa sababu hakuna asiyekosea. Mtume Muhammad anasema kullu ibni adama khata'un. Sikilize lugha iliyotumiwa na Mtume, khata'un, kila mtu ni mkosefu sana. Ukifasiri useme hivyo, kullu ibni adama khata. Hakusema Mtume kullu ibni adama khati'un, innama qala khata'un, kila mtu ni mkosefu mno. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, wakoseaji wazuri ni wale wanakumbuka kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hizi aibu tulizonazo hapa na makosa tulionayo hapa, mbona hayajaonwa?
Mbona mpaka leo umekaa hapa una mapungufu makubwa na mabaya, mbona watu hawajui? Aliyekustiri unamjua? Amekustiri Allah subhanahu wa ta'ala. Angeweza kukukashifu Mwenyezi Mungu pale ulipojifungia unafanya dhambi zako, Mola angeweza kukukashifu akaleta watu ukakashifika. Angeweza kukashifu Mungu. Faala sabili almithali, umeingia nyumba ya wenyeji na mwanamke, nyumba ya wenyeji mnaijua, wanaita nyumba ya wageni, wanaita nyumba ya wageni. Wa hadhihi ukdhubatun kidhbun bawah, wageni jamanini, inajengwa nyumba hapa inaandikwa nyumba ya wageni, lakini anaoingia humo anatoka mtaa wa pili, naye ni mgeni humo. Zile ni nyumba za wenyeji, wamejengewa wenyeji. Unaingia mule, wewe ni mgeni, unafunga milango. Mungu anaweza kuleta sababu ukatokea moto ghafla mule ndani, na huna nguo, na una mtoto wa watu, nguo hamna hata moja, na haiwezekani kusubiri walau thania. Unajua thania? Thania Kiarabu ni sekunde hii inaitwa thania. Kwa hivyo vurugu la humo ndani haliruhusu kusubiri hata sekunde moja, maana yake hakuna nafasi ya kuvaa nguo. Na nielewa nyi watu, utatoka kama khalaqaka Allahu ta'ala fi awwali al-yawm, kama alivyokuumba Mungu hadharani na kile kibinti. Mungu anayaweza hayo, mbona hajakufanyia? Amekustiri Mola, amekustiri Mola. Kwa hivyo jamii na mujtamaa wanakuchukulia we ni mtu mwema sana. Kwa kuwa umestiriwa na Mola na unadhaniwa ni mtu mwema, usiache kuomba hivi: Allahumma ya alima sirri minna, ewe Mola unaijua siri zetu, la tahtiki sitra anna, usitukashifu. Kiswahili kifupi hicho, usitukashifu, usiondoe kwetu stara yako. Waafina wa'fu anna, Mungu tusamehe na ufute makosa yetu. Wa kun lana haithu kunna, na Mwenyezi Mungu uwe na sisi popote tutakapokuwa. Uwe unajua kufanya mipango na Mungu, usiwe hodari kufanya mipango ya dunia na pesa, la, uwe pia fundi kumbembeleza aliyekuumba. Hapa watu ni mafundi sana kubembeleza binadamu wenzao. Ujaribu kuwa hodari wa kuteta na Mungu subhanahu wa ta'ala. Mmoja akanifurahisha sana, alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in kunta kad akhrajtani an dairati ahli alijaba fardani awalan, Mola wangu nakuomba, ikiwa ulishanitoa kwenye kundi la waja wako wanaokuomba ukawapa, umenitoa kwenye kundi la viumbe wako wakikuomba unakubali, na kuomba nirudishe kwanza, nirejeshe nami kwenye hilo kundi. Allahumma la tanzuru ila haqarati wa dhulli wa dhu'fi wa ajzi wa khati'ati wa athami wa awsakhi. Mola wangu, usitizame makosa yangu, usiangalie unyonge wangu, usitizame uduni wangu, usiangalie kushindwa kwangu, usitizame dhambi na machafu yangu Mungu. Walakin indhuru ila saati afwik, Mola nakuomba tazama upana wa msamaha wako, wa rahmatik, angalia Mungu huruma zako, wa mahabbatika ala khalqika, angalia na mapenzi yako kwa viumbe wako, tazama hayo, usiangalie machafu yangu mimi, mimi ni dhaifu tu. Umeona sasa? Umeona watu wafanya mipango na Mwenyezi Mungu hao, umbembeleza Mungu vizuri. Wewe hodari kubembeleza watu. Ukienda kumuomba mtu hatoki, lazima akupe. Namna ulivyo na balagha na fasaha na kila kitu, hatoki, atakupa. Kwa mbali umemwona, ahlan wa sahla habibi, bwana, mbona mnapotea? Mbona mnapotea? Unamwambia mnapotea bisighatil jam'i, yuko mmoja tu, bwana, mbona mnapotea? Ye mmoja umemwona kama wako wengi, bwana, mbona mnapotea? Kisha unampa ilmu, unamwambia sikiliza ndugu yangu, unajua mtoto mdogo huwa anainua mikono kwa mtu mwenye tabia ya kumbeba. Ukimwona mtoto mdogo ainua mikono yake hivi, huyo anayemuinulia huwa ana tabia ya kumbeba beba. Kwa hiyo akimwona anainua mikono. Na hapa mtaani kwetu bwana, wanaotubeba ndo nyinyi. Wewe ndo unabeba watu, sisi hatuna mtu anotubeba ila wewe. Sasa mnapopotea nyinyi bwana, anatubeba nani sisi? Tutabebwa na nani? Bwana mimi sina mengi, nauli tu, kesho nakwenda Arusha mara moja. Unadhani na makuu leo? Mimi nataka nauli tu kwenda Arusha. Umeona fasaha hiyo?
Unasalimika hapa? Ushaambiwa wewe ndo mbebaji watu. Sasa huyo anataka kubebwa hana mengi leo, hata anataka nauli ende Arusha, unapona. Utaingiza mkono mfukoni, utampa nauli wa ma asfala, na yote huyo atasalimika siku hiyo. Na kumbe maskini ni fasaha tu, haendi Arusha wala Kibaha, yuko hapa hapa Magomeni tu. Atahamia Mwenge kwa wiki moja, kwa sababu kuna mtu mwingine kule Mwenge mudhafu ilaihi, atakwenda zake Mwenge kule. Tuwe mahodari kumuomba Mola wetu, sio mahodari kuomba watu. Watu ukiwaomba mwisho wanachoka na mwisho wanakasirika. La tasalanna bunai adama hajatan was'alillaha alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina tasaluhu yaghdabu. Usipende kumuombaomba sana mwanadamu haja zako, muelekee Mungu ambaye milango yake haifungwi. Mlango wa Mungu daiman wa abada uko wazi, unasubiri waombaji. Binadamu ukizidi kumuomba atachukia, na nyote mnajua, lakini Allah ukimuomba anafurahi. Hadhihi mukaddimati latifa amamakum fasmahu li ya ibadallah, ni utangulizi wangu mdogo. Sadaka yangu sio hiyo mimi. Sadaka yangu ni kwamba Mungu atupe baraka zake kwenye mwezi huu wa Shaabani na atuwezeshe kuingia Ramadhani. Atuingize Ramadhani tukiwa tunahusika na Ramadhani. Ramadhani ina tabia, huwa inawakuta watu aina mbili, wanaohusika na wasiohusika. Akhi al-Fadhil, faman anta binisba likudumi Ramadhani, wewe ni nani? Ndio sadaka yangu ya leo, kiwango changu ndo hicho ninachokufikishieni hapa. Wewe ni yupi kati ya hao wawili? Wewe unahusika na Ramadhani au huhusiki? Wewe ni nani? Na jawabu litakalozaliwa na maelezo yangu hapa itakaa wazi, sayatadhihu al-amru, bayana kabisa, utaelewa leo kwamba wewe unahusika au huhusiki. Kabla sijaenda huko, namuomba Mungu ajalie tuhusike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuona sisi ummati Muhammad hatuna umri mrefu. Ametujua kwa sababu ametuumba yeye, na elimu yake Mola inayatangulia matukio. Ulama wa aqida wanasema ilmu Allahi Ta'ala yatakaddamu ala alwaqa'i, matukio yanachelewa, Mola anatangulia kujua. Usidhani Mungu kama sisi anangoja mambo yatokee ndiyo ajue. La, Mungu anatangulia kuyajua yote kabla hayajatokea. Al-Qur'anul Karimu yukarriru al-mas'alata wa yuwaddihuha. Yaqulu ta'ala walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Binadamu wote waliopita wote Mwenyezi Mungu anawajua, anawajua wao na mambo yao na walioyafanya yote. Kisha Mwenyezi Mungu anawajua wote wajao. Anajua Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwanangu huyu anayeshughulika na miguu yake huyu Mola anajua atakwenda kuoa nyumba gani huyu, na atamuoa nani huyu, na kwenye hiyo ndoa watazaliwa watoto wangapi, wangapi wa kike, wangapi wa kiume, na kwenye hii dunia ataishi umri gani huyu. Huyu Mungu anamjua kwenye hii dunia atakula kilo ngapi za mchele, kilo ngapi za sukari, kilo ngapi za chumvi. Huyu atahitaji mpaka siku ya kufa lita ngapi za maji, lita ngapi za maziwa, lita ngapi za juisi. Huyu nikimtaja huyu na kukusudia na wewe, yote yajayo mbele yako Mola anayajua. Ya subhanallah, anajua Mola mpaka dhambi zako ambazo hujafanya ila utazifanya. Mungu anajua zote. Hivi ninavyoongea hapa, anajua kesho, kesho kutwa, mpaka saa ya kufa utafanya maasi idadi gani, utayafanyia mahala gani, yatakuwa maasi ya kiwango gani, na maasi hayo yatakudhuru kiasi gani. Yote taarifa Allah anayo. Wewe ndo hujui maasi yako kesho utafanya yapi, hujui leo. Wewe hujui, kwa sababu mwanadamu hajui kesho kuna nini. Kesho ya mwanadamu haijui.
La tadri nafsun madha taksibu ghada wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Mwanadamu hajui kesho atachuma nini, mnanifahamu? Na akiwa mtu mzuri asiseme hajui kesho atachuma nini kama ilivyosema Qur'ani, bali aseme hajui hata baadaye atafanya nini. Sasa hivi saa 2 imefika, alhamdulillah, nakaribia bado kidogo. We utakalotenda saa 3 kwa hakika uliita tu usiku wa leo. Utakalofanya una mawazo yako, lakini yatakayothibiti umeyafanya huo muda ujao uyajui. Lilkhalqi tafkiru wa lirabbi tadbiru, alkhalqu yufakiru wallahu yudabbiru. We unawazawaza tu, lakini mipango yako sio ya kwako, anapanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani inafika ndugu Waislamu, inakukutaje? Inakukuta we nani? Unahusika huhusiki na Ramadhani? Naomba niishi nanyi kwenye aya moja tu. Hapo hapo tutapata na hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad, kisha tupime pime vipimo vya kuona mwezi unaokuja huo pamoja na hadhi na utukufu wake na natija zake, thamara. We unahusika kweli? Uhusiki. Au unahusika? Au anahusika nani? Tutaeleza hapa. Mwingine hana werevu, amesomeshwa hadithi ya Jibril, hadithu Jibril alipomuuliza Mtume, akhbirni mal islam, akatajiwa alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma ramadhana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Nasema si ndio Uislamu bwana? Na madhali na mie Muislamu, na katika zile nguzo za Uislamu ni kufunga, na mie nimo, sababu na mie Muislamu. Peleka uelewa mbali zaidi ya hapo, uelewa wako uende mbali ya hapo. Usiishie kuona tumie Muislamu na Ramadhani inakuja inanihusu. Ramadhani itafika huhusiki, wala tashuru bibalik, na mwenyewe wala hujui, hujui kabisa. Tusafiri pamoja insha Allah kwenye sura ya pili, na aya ni maarufa maalufa, sote tunaijua aya hii. Mwenyezi Mungu ameanza kuwaita wanaohusika na Ramadhani. Anzia huo wito hapa, utaona maidanu rafatillahi subhanahu wa ta'ala ala almukhtasina bisiyami Ramadhani. Utaanza kuziona huruma za Mungu na mapenzi yake kwenye aya hii. Mwanzo kabisa utaona Mungu anavyowafurahikia watu na namna anavyowaita. Aya namba 183, 183 Bakara. Mola anasema ya ayyuhalladhina amanu. Uishie hapa hapa kwanza. Mungu anasema enyi mlioamini. Alhamdulillah. Mola hajasema ya ayuhan nasu. Jamanini, twende tunaelewana. Mungu hasemi ya ayuha nasu, hajasema enyi watu, wala hajasema ya ayuhal muslimuna, hakusema ya ayuhalladhina aslamu, innama qala ya ayuhalladhina amanu. Sasa nadhani tukianza hapa tutaelewana. Mungu anaita watu wote hapa? Mungu anaita Waislamu hapa? Allah anawaita watu kwa jina moja la imani, enyi mlio na imani. Wa kullukum ta'lamuna jayida hunaka farqun bawahu baina al-imani wal-islam wa bainahuma khususun wa umumu. Uislamu na imani ni mambo mawili tofauti. Uislamu na imani ni mambo mawili tofauti. Anaweza mtu kuwa na moja asiwe na jengine. Na mimi huwa nina mifano ya dunia hapa mizuri tu, inaweza tukaelewana mara moja. Na mfano wangu uwe unagusa siasa za nchi yetu hapa Tanzania. Usishtuke, mimi si mwanasiasa kamwe. Kazi ninaoifanya huwa ni kuwaombea viongozi wa nchi, wa Mungu aongeze busara, awaongoze hekima ili watuongoze vizuri insha Allahu Taala. Mimi sina chama. Sasa kwenye siasa za Tanzania, kwa mujibu wa katiba ya nchi, kuna jambo linaitwa bunge, Na wahusika wa hilo jambo wanaitwa wabunge. Halafu ukipanda juu kidogo kuna mawaziri, kuna kitu kinaitwa cabinet, yani baraza la mawaziri. Sasa najua mtanielewa kama hizi ni nafasi mbili tofauti. Ubunge ni nafasi tofauti na uwaziri nafasi tofauti. Kwa mujibu wa siasa za Tanzania hapa nyumbani kwetu, kila waziri ni mbunge na wala sio kinyume chake. Ukimuona mtu anaitwa waziri lazima awe mbunge, sawa sawa iwe kachaguliwa bungeni au kateuliwa na rais, lakini waziri lazima awe nani? Awe mbunge. Lakini sio kila mbunge ni waziri. Wabunge wako wengi tu, wala si mawaziri kamwe. Ila kila mbunge ni kila waziri ni nani? Ni mbunge. Sisi tunafahamiana? Kila muumini ni Muislamu na sio kinyume chake. Sio kila Muislamu ni muumini. Kila mtu akiitwa mu'min, Mola atujalie tuwe waumini inshallah, lakini sio kila Muislamu ni muumini. Ndo ukaona Jibril alipokuja ameuliza Uislamu ni nini, katajiwa. Kisha kaulizwa imani ni nini, katajiwa kwa uslubi wa maneno tofauti. Mola kasema ya ayyuhalladhina amanu. Ukianzia hapa, Ramadhani bado siku 6 tu mbele takriban, wewe una imani huna? Hadi muda huu imani unayo au huna? Hadi ninavyoongea hapa. Ukiendelea kubaki na hali hii kama ulionayo sasa, nilionayo na mimi sasa, maana mimi ndo dhaifu wenu, unajua mimi ndo dhaifu wenu, ndo kiatu chenu, mtumishi wenu kabisa. Mimi naona nyinyi watukufu sana. Sasa tuulizane hapa, wanaoitwa kwa mwezi huu wametajwa ya ayuhalladhina amanu, ni watu wenye imani. Hadi muda huu tayari mambo, una imani? Imani unayo kweli? Ramadhani ikikukuta imani huna, usisubiri kusomewa ayat, ahadith, athar, ujue huhusiki. Ikikukuta Ramadhani huna imani, ujue huhusiki. Akikwambia mtu mbona wasema huhusiki, umwambie qala Allahu Taala ya ayyuhalladhina amanu. Wanaohusika na Ramadhani ni watu amanu. Amanu. Mwenyezi Mungu aturuzuku imani inshallah. Imani. Bila imani hatuhusiki. Sasa sitaki kuogelea muda mrefu kwenye imani. Hapa kwenye imani mniridhie nisome hadithi mbili tu ili upime una imani au imani huna. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laisa bimu'mini, kwa lafdhi wala haitaki tukafungue makamusi huko, laisa bimu'mini man bata shab'anu wajaruhu bijambihi jai'un wa huwa ya'lamu. Anasema sallallahu alayhi wasallam, sio muumini, hana imani kabisa. Man, na hawa mashekhe wanajua tusema man tunakusudia nini sisi. Ukiona man ujue hakuna anotoka humo kwenye man. Man inamkumba kila mtu. Si muumini mtu yoyote atakayelala usiku kashiba na jirani yake pembeni yake ana njaa, naye anajua. Ukilala umeshiba, jirani yako ana njaa na unajua, Mtume kasema huna imani. Ramadhani ikukute una imani. Na imani kwa hadithi ya kwanza ni hii, ni kuhakikisha hushibi peke yako, ashibe na jirani yako. Mnanielewa? Nani kati yenu mpaka muda huu angalau wiki moja tu nyuma akawafanya utaratibu, baada ya kuona jioni hali yake mzuri, amepiga hodi kwa jirani yake, bwana salamu alaikum, vipi hali, mko salama hapa ndani? Mimi bwana naona kwangu kuna kilichozidi kidogo huko, tugawane bwana, na nimeleta hichi kidogo. Nani anafanya hayo sasa? Wanaoitwa kuja funga Ramadhani ni watu sampuli hii. Ninachokijua mimi, na hasa hapa Dar es Salaam na miji mikubwa, mtu analetewa mezani kama hapa, mpaka meza inajaa, hajui mkono wake aanze kuuelekeza wapi. Hapo mezani kuna mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, mezani kwake hapo.
Mkewe anamwambia mume wangu, lakini hapo mama fulani jirani, mama fulani kanambia da, leo siku ya pili hawajawasha moto hapa ndani, jiko halijawakwa. Jawabu ya huyu mume anamwambia mkewe, sikiliza mke wangu, mji huu hapa hafukuzwi mtu, wataondoka wenyewe wale. Dar es Salaam hapa hafukuzwagi mtu, wewe wache taratibu tu, utaona watafunga virago siku moja. Sio mchezo. Kukaa Dar es Salaam peke yake ni degree ya kwanza. Bachelor degree ya kwanza unapata kwa kukaa hapa tu. Yaani alitakiwa akawagawie, badala yake anawakejeli. Anawakejeli. Na huyo naye anasubiri Ramadhani. Anaingoja Ramadhani iliyotangazwa hivi, ya ayyuhalladhina amanu. Unahusika kweli na Ramadhani? Kweli unahusika. Hadithi ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa bimu'min man lam ya'manu jarahu bawaiqahu, man lam ya'man jaruhu bawaiqa, hana imani kabisa mtu ambaye jirani yake anaishi kwa hofu kutokana na shari zake. Ikiwa jirani yako kakosa amani na maisha yake kwa sababu ya shari ulizonazo, na unasubiri Ramadhani, Ramadhani haikuhusu kwa sababu kuna ya ayyuhalladhina amanu. Ramadhani ikukute una imani. Natamani kusoma hadithi nyingi sana kukuonesha una imani au imani hauna, lakini kwa faida yako kaichukue aya ya pili sura ya 8. Sura namba 8 aya ya pili inaitwa Suratul Anfali. Inaitwaje? Suratu. Hapo ndio Mwenyezi Mungu kawataja yeye mwenyewe watu amanu ni kina nani. Ametueleza Mola, innamal mu'min. Unasikia maneno yalivyoanza hayo? Yameanzwa na neno hilo innama. Mimi nikiondoka mtauliza watakwambia ni innama ndio vitu gani? Mimi sijui, mimi nitajua kama hawa bwana. Ningekuwa najua kila kitu mimi nitawaweza wapi watu hawa? Mmepata bahati kubwa nyie bwana, watu mloka huko. Innama almu'minuna, Mungu anasema si vingine, hakuna namna nyingine tena. Waumini wa kweli wana sifa tano. Ramadhani kukute una sifa tano. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, sifatuhumul ula. Hivi akitajwa Mungu unahisi nini kwenye moyo wako? Ukisikia limetamkwa neno Allah, mashuur malhasasia, unasikiaje? Nini kinaingia moyoni kwako ukisikia katajwa Mungu subhanahu wa ta'ala? Tena jina la Allah. Jina la Allah, baadhi ya ulama wamesema ndio ismullahi al-azam. Lam yatasamma bihadha al-ismi ahadun walau ala sabili al-mizaha. Neno Allah hajawahi kuitwa yoyote Allah hata kwa utani. Ukisikia mahali limetamkwa Allah ujue ni Allah mwenyewe. Majina mengine ya Mwenyezi Mungu kuna viumbe wameyagawana wanaitwa. Na huku Magomeni pengine wapo. Mola anaitwa Rahimu. Kina Rahimu hamjawasikia mtu anaitwa Rahimu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Azizi. Kina Azizi hamwajui? Azizi mimi nimeona wengi tu. Mungu anaitwa Razaku. Inna Allaha huwa Razaku dhul quwwati almatin. Kina Razaki hamwajui? Kina Razaki na wako wengi na mimi nawajua wengine Razaki. Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Hadi. Hadi. Mimi Al-Hadi nawajua wengi sana kina Al-Hadi. Labda Magomeni ndio mmewakosa, lakini Al-Hadi wako wengi mno. Majina mengine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wako viumbe wameamua kuyatumia kuitana. Nani mlimsikia anaitwa Allah hata kwa utani? Yaani kuna mtu ni mtani wako hapa Magomeni akipita, Allah, Allah njoo bwana, Allah njoo, hata kwa utani, Allah mtu ulimsikia pahala? Makufari na ukafiri wao hawakuitana Allah. Walipotaka kufananisha Allah wakasema Mungu anaitwa Lata. Lata ndo sasa imekuwaje? Matashbih, ayu tashbih hadha? Lata na Allah wazni unakataa kabisa, sio wazni wake huo Allah. Ndugu Waislamu, akitajwa Mungu unajisikiaje? Ili uitwe muumini na Ramadhani na kuhusu sifa yako namba moja, Mola akitajwa moyo wako uogope.
Moyo unatakiwa kuogopa. Mimi nitakupa mfano, utiku mithalan wahida. Wengine ni wafanyabiashara hapa, umuko wafanyabiashara humu ndani. Mkisikia taarifa magharibi hii na sasa ni Isha, kuna watumishi wa TRA wameamua kutembelea misikiti baina ya magharibi na Isha ili wakutane na wafanyabiashara wanaokwepa kodi. Kama yumo humu, hali yake akisikia hilo tangazo, hali yake vipi? Hali ya mfanyabiashara ambaye ulipaji wake wa kodi haulingani na inavyotaka serikali, na yuko hapa na tangazo limekuja, TRA wanakuja msikiti wa Mwenye Mkuu, wanataka kuwaona wafanyabiashara wazungu, wengine wataachwa. Ni hiwaru, ni mu'tamar kati ya TRA na wafanyabiashara tu. Wallahi wengine mtakimbia mawaidha haya. Utaona basi mimi mawaidha haya nitasikiza siku nyingine. Mashehe si wengi watakuja hapa bwana. Nikishamkosa huyu bwana Uthmani, usiniite shekhe mimi, mashehe wenu mnao. Nikimkosa huyu Uthmani si basi. Kwa nini umeogopa? Kwa kuwa katajwa nani? TRA. Taja TRA. Wanajeshi, watu wa majeshi, toka jeshi la mgambo, jeshi la sita, sijui nani, majeshi nyinyi mnayajua. Askari ukimtaka aanze kutetemeka apate taarifa mkubwa wake anakuja. Mkubwa, siku moja nimempeleka mdogo wangu mimi, mtoto wa shekhe wangu, Mwenyezi Mungu amtie peponi shekhe wangu bila hisabu. Amefariki mwaka jana mwezi wa 4. Mwenyezi Mungu akunjue kabri yake inshallah. Yeye ndo sababu ya hii sadaka ndogo naitoa hapa. Nilimpeleka mwanawe amefaulu, nikampeleka kwenda soma sekondari kule Mtwara, kunaitwa Tandahimba. Mtwara kuna mintika inaitwa Tandahimba. Alhamdulillah, lakini lengo ni kumhamisha siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo nataka nimhamishe asikae kule. Siku hizi maboarding nako huko kuna matatizo kidogo, muwe macho na boarding boni huko. Ni bora mwanao akawa hakai mbali na macho yako, na kila mara ufuatilie mwendo wa mwanao. Atatoka huko boarding amehitimu kila kitu. Nikisema kila kitu nielewe, amehitimu ya juu na amehitimu yale ya chini, yote amehitimu, na pengine unaweza ukamkosa kuanzia hapo. Ikawa dhamiri ni kumrudi naye yule kijana siku hiyo hiyo, nikatiatia mipango itakayowezesha nirudi naye. Lakini unatakiwa kwanza kuhakikisha kajiunga, na ili ajiunge ukalipe kwanza zile join instructions. Nikaenda benki nalipa Tandahimba. Wakati mimi nashughulika na malipo pale shule, yule kijana maskini, kuna mtindo vijana wamekuja nao siku na ni mashuhuri wenyewe, wana jina wanaoita selfie. Watu wote mmenielewa selfie, nimesema selfie sio? Ehe, ana kijisimu chake mwenyewe, anasimama hapa anapiga picha, anapiga picha. Kumbe bwana hairuhusiwi kupiga picha benki. Ndio mimi nilijua siku ile, ukienda benki usipige pige picha, utaharibu. Na ukiharibu hutoharibu kidogo. Yule kijana wakaja askari wakamkamata. Walipomkamata, mimi nimetoka nimekuta kawekwa chini pale na askari. Vipi, kuna nini? Sema huyu nimemkamata amefanya kosa, anapiga picha benki. Nikamwambia yule askari, mimi nakupa rai, mwachie. Ndio rai yangu, mwachie, kwa sababu kwanza ni mtoto mdogo, wabitali ukimkamata yeye ni kama sasa hivi na mimi umenikamata. Kwa hiyo utakuwa umekamata watu wawili fi nafsi alwaqt. Kwa hiyo mwachie yeye na mimi niwe huru. Akanambia mimi simwachii huyu kwa sababu wiki iliyopita tu walikuja watu kupiga piga picha hapa kama umri huu, siku ya pili tulivamiwa hapa na majambazi tukaibiwa. Kwa hiyo nadhani huyu ndo katika wale. Namwambia mbona unakariri? Wewe ulikula wali juzi majuzi, mbona leo utakula ugali? Haiwezekani jana na juzi na leo kiwe kitu kimoja. Akanambia sikiliza, mimi huyu simwachii na namuandikia kosa la ugaidi. Hapa akaniudhi kidogo, nikaanza kughadhibika. Nikamwambia sikiliza kijana, usimwandikie kosa moja, muandikie makosa yote unayojua. Halafu huyu atatoka leo hii, ila atatoka wakati wewe ndo utatiwa ndani leo hii. Kashanikasirisha. Akanambia na wewe nitakukamata. Nikamwambia mimi sikamatwi, usivuke mipaka, mimi sio kama huyu. Nikamwacha, mimi nikaingia benki kushughulika na mengine. Wakaingia naye kwenye gari, mnahitaji magari ya polisi yale Defender. Kuna baadhi ya askari wengine vijana wetu kabisa, akivaa zile nguo zake anasahau kama yeye ni mwanadamu, anatakiwa kuheshimu wengine, anasahau kabisa hivyo.
Wengine baadhi yao ni watu wema, wana malezi, wana mafunzo mazuri, unafahamu, kwa sababu polisi sio kila muda anatakiwa kufanya harassment. Kuna muda anatakiwa kukushauri tu, ulitakiwa usifanye bwana, ungefanya hiki na yakaisha. Kwa sababu hizo mahabusu na sio sehemu ya kujaza watu. Kuwajaza watu mahabusu pia ni kuitia mzigo serikali, kwa sababu walioko mahabusu wanalala wakala kwa kodi za wananchi huku, mzigo mkubwa sana. Mimi nikaendelea kulipa, wakamchukua mpaka kituoni. Nikatoka hapo nikaenda kituoni, nikaenda kumuona OCD wa Tandahimba. Jambo lina muda kidogo, miaka 4 iliyopita, nalisema hapa kama mfano tu. Nikaongea na OCD. Lakini kabla ya hapo nilimpigia mtu simu. Sasa hivi ni balozi na namtaja tu, sio ni tabu. Anaitwa Simon Sirro. Nikisema hivyo tunamjua. Kuna watu hapa mmeshaogopa jina la Sirro tu. Waumini idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Sasa kuna watu wamesema Sirro hali yenu ishakuwa ngumu Sirro. Na sasa sio polisi, yuko huko Zimbabwe, ni balozi. Nikaongea na Simon Sirro akanambia nenda ukifika kwa OCD nipigie simu, alafu umpe simu OCD. Nikamwambia bwana OCD salama, akanambia salama. Bwana mimi ni mgeni hapa Tandahimba, nimemleta kijana wangu. Sasa kijana wangu amekamatwa, yuko humu ndani, isipokuwa nina maagizo yako kutoka kwa mtu hapa. Amenambia nipige simu uongee naye. Akanambia mtaje ni nani? Nikamwambia sikuambiwa hivyo. Nimeambiwa nikupe simu. Akanambia mimi siwezi kupokea mtu. Nikamwambia nitampigia, nitamwambia umekataa. Sasa hivi nitamwambia hataki, na hiyo hataki nitapiga simu hapa hapa nimwambie hataki. Kwani nani bwana? Hebu nipe hiyo simu. Akapokea simu. Simu yangu mimi bwana ilikuwa na baraka moja, wakiongea watu pembeni na wewe huku unasikia. Na ziko simu hizo zimekuwa hazina ubakhili. Yaani mkiongea hapa shekhe hapa mimi hapa na mimi nitajua. Namsikia bwana anasema, "Hey, naitwa Simon Sirro hapa hivi." Ule bwana aliinuka anataka kupiga saluti. Sirro wewe mwenyewe hayupo. Nimemuona hali yake imekuwa ngumu sana. OCD wa Tandahimba. La ilaha illa Allah. Lakini kufanya haya maneno ya mafupi, yule ndugu yangu nilitoka naye siku hiyo hiyo. Nikarudi kule benki nikamwambia bana ulomkamata huyu naondoka naye, sio gaidi kabisa, ila gaidi ni wewe ulompeleka bila kosa. Siku nyingine usimkamate. Kwa nini usimkamate? Nenda kwa OCD atakwambia. Niliona sura ya yule OCD alipojua anaongea na IGP. Yaani aliona kama sasa karibu atafunguliwa mlango wa Jahannam. Na IGP mwenyewe ala hayupo. Sasa sura kama hiyo uwe nayo wewe Muislamu mwenzangu kuliko hiyo akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ma alladhi tashuru fi qalbika indama yudhkaru Allahu subhanahu. Hivi akitajwa Mungu unajisikiaje? Wallahi mko watu hapa akitajwa Mungu ni kama akatajwa joti, kama sheikhun khasis. Ramadhani ikukute hivyo. Sasa mpaka muda huu unahusika? Unahusika kweli? Akitajwa Allah ndiyo ulivyo. Namba 2, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Aliye na imani anatakiwa Qur'ani ikisomwa imani yake isibaki vile vile, imani yake ikue. Kitabu kile kimekuja kutulea kiimani sisi, anatulea Mwenyezi Mungu kiimani. Kwa hiyo ikisoma Qur'ani inatakiwa imani yako ipande. Wewe mwenzangu ukoje wakati inasoma Qur'ani unasikiliza? Mimi nimewapata baadhi ya watu ikisoma Qur'ani wao wapo na yanatajwa mambo ya motoni na adhabu, hupiga kelele Allah, anaishia kushangilia maskini ya Mungu. Imani hata chembe haikui, wala hajui hapa Mungu anasemaje. Wewe ikisoma Qur'ani unabakia vipi? Na mimi najua umeshasikiza Qur'ani sana. Wengine hapa mmejaliwa kweli, mmeifanya Qur'ani ni kama chombo cha kutafutia usingizi. Naam. Akipanda mtu kitandani hapa pembeni ya kitanda hapa, anaweka kisimu chake hapa, anafungua Qur'ani, yeye anapata usingizi. Imliwaze. Usingizi safi, anaota Qur'ani inaendelea huko. Na mwingine ana lengo hilo, mwingine anajua nikiweka inasoma hii humu ndani majini na vibwengo hawaji. Kwa hiyo kaweka hapa kuzuia vibwengo. Ikisoma Qur'ani imani inakuwa. Ramadhani inakuhusu kweli?
Ukiona moyo wako bado imani haisogei hata hatua moja wakati inasomwa Qur'ani, Ramadhani inakuja na huhusiki, kwa sababu wanaohusika na Ramadhani ni watu wenye imani, na wenye imani ndio hawa, idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Namba tatu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, wenye imani wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tawakuli yako ikoje? Kiwango chako kile cha kumtegemea Mungu kikoje? Kuna watu mitaani husema, bwana salamu alaykum, salamu, vipi unakaa wapi? Kazini. Ah bwana, mbona upumziki wewe? Nipumzike nitakula nini mimi? Nisipotoka mimi nitakula nini? Yeye ameamini kule kutoka kwake kwenda kazini ndio kula yake itapatikana. Ndugu Waislamu, anayetoa riziki sio ile kazi. Kazi yako ni sababu. Kuna anayekupa riziki yako na amejitaja mwenyewe. Amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Anzia hapa, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Riziki anatoa huyo. Na utaona ajabu, wanaofanya kazi wanakula na wasiofanya kazi wanakula, wote wanakula. Hatujawahi kupita barabarani humu tukawakuta watu wameanguka wamekufa kwa kuwa hawajala. La, madhali hatuoni maiti mabarabarani, ni kuashiria vipi? Kila mtu anakula, ale anachopenda ale asichopenda, lakini anakula kwa sababu riziki amedhamini Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Chakula unachokula hakiondoi njaa, anayekuondolea njaa ni Mwenyezi Mungu. Maji unayokunywa hayataondoa kiu, ile kiu ataiondoa Mungu mwenyewe. Wako watu wamekunywa maji wakiwa mtoni na akafa kwa kiu. Nenda kwenye kadhia ya Karbala, kwenye kadhia ya Mashhad Sayyidina Abi Abdullah al-Hussein bin Ali, ameuliwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad pale Karbala. Mmoja alimpiga mkuki mmoja kati ya walosafiri na Imamu Hussein, amelalamikia. Kuna riwaya anasema ni mwanawe Hussein, amelalamika, ya abati akadu amutu atshan, baba baba, karibia na kufa kwa kiu. Amekuja mtu mmoja katika askari wa Ibn Ziyadi, amemtia mkuki kinywani, amwambia ishrab hadha maun barid, aya kunywa maji ya baridi ndo haya. Kapigwa mkuki umetokea na nyuma kwenye kichogo huko, halafu akaapizwa. Imamu Hussein akamwambia Allahumma sallituhu biljuu bilatash, Mwenyezi Mungu muadhibu kwa kiu huyu. Kuna mto unaitwa Nahru Furat, mto wa Furat, maji matamu yanapita. Akenda mtoni anakunywa maji, kila akinywa maji kiu inazidi, kiu jamani, kiu, ambia maji si hayo, na kunywa maji kiu inaongezeka. Amecheza na mtu mkubwa. Al-Imamu Al-Husaini ni mtu mkubwa, sio muda wa kusema tarikhi yake, ni damu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaenda kumchezea. Amekufa kwa kiu, yuko kasimama mtoni. Ni kujua nini? Maji hayatoi kiu, kiu yako anaiondoa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kisu hakiwezi kukata chochote. Atakayekata mnamjua, anakata Mwenyezi Mungu, sio kisu kile. Kisu sababu. Wanaomtegemea Mwenyezi Mungu ni watu wanajua maisha yao kayashika Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali zote. Hizo sababu zao, tizama usingizi. Usingizi kila siku unalala, au sio? Unatakiwa kushukuru sana. Yuko mtu mwingine halali mpaka anywe vidonge. Usingizi imeshakuwa kwake dhahabu. Kulala mpaka apate vidonge anywe ndo atapata usingizi. Mwingine anakwambia sijalala siku ya tatu leo. Wewe hujakunywa kidonge wala chochote, unakoroma ukatoka na madovuo, raha kabisa, una wasiwasi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanaohusika na Ramadhani ni watu wenye kiwango cha hali ya juu cha kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola ana tabia nzuri kwa wale wenye kumtegemea, amewataja waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ukimtegemea vizuri Mungu huna shida, hana dhiki anayemtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi dhiki zilizotuzunguka za kupandana na hapa tulipokaa, akiruhusiwa kila mmoja hapa asimame kueleza dhiki zinazokabili maisha yake, tutafika alfajiri hapa. Kuna mtu atatueleza mambo mpaka tutasinzia, bado anahadithia matatizo ya maisha yanayomsumbua. Mola hasemi uongo, anasema man yatawakkal ala Allah Fahuwa hasbuhu, anomtegemea Mungu fahuwa hasbuhu, bimaana huwa kafihi, Mungu atamtosheleza. Anayehusika na Ramadhani ni mtu mwenye tawakkuli ya hali ya juu sana. Namba nne, alladhina yuqimuna sala, alladhina yuqimuna sala, awe nayo mtu sifa inaitwa iqamatu sala, sifa ya kusimamisha sala bila ya kutumia upendeleo wala kujaribu kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Jambo lililowashinda watu leo ni kusimamisha swala. Taban watu wanaswali, yani swala imekuwa kama udereva, unajua. Ipeleke swala kwenye tashbihi ya udereva. Wengine sema dereva mko humu ndani. Zama za leo wanaoendesha gari barabarani wako wengi mno, lakini madereva kwa hakika wanahesabika. Ukifanywa mchujo na jeshi la usalama barabarani wakasema leo, kuanzia leo ni mchujo, kukaguliwa kila dereva, hivi anajua fani ya udereva? Barabarani watabaki watu wachache, watu wachache ndo watabakia. Kwa hivyo watu wengi huendesha magari, lakini madereva ni wachache sana, na wafungaji wako wengi mno, lakini wahusika sio wengi, wahusika ni wachache. Karibu namaliza na tutaelewana insha Allah. Anayehusika na Ramadhani awe nayo tabia inaitwa ikama tu swala, asimamishe swala. Hili neno iqamatu sala linataka muhadharatun mustaqilla, pawe na muhadhara mahususi kueleza nini maana ya kusimamisha sala. Ndugu yangu Muislam, Mungu atujalie tusimamishe swala sote sisi hapa. Nani hapa anaweza akajaribu kutulia yamini? Nani hapa? Mie na nyie. Ametimiza angalau miezi miwili au mitatu hajakosa swala tano kwa jamaa na inavyotakiwa. Miezi mitatu angalau, sitaki kusema mwaka, miezi mitatu tu. Na ukimuona huyo ndo walii wa zama hizi, umfate akakuombea dua. Akiomba dua huyo hairudi. Yaani miezi mitatu swala ameisali inavyotakiwa mara tano kwa siku. Na kuna msiba hapa upo, na nyinyi nakutangazieni msiba huo. 90% mpaka na 5 ya Waislamu hapa duniani, 90% hawaswali kabisa na hawana dharura yoyote. Mtanisome, mimi sipendi kupindisha haki, sipendi kabisa. Tunatakiwa tuambiane haki kabla ya kufa. 90% kwenye miji yetu na usizanie huku tu, huko huko Arabuni kwenyewe. Pale Makka kuna watu wanakaa pale pale Makka na hawaswali, na Madina hivyo hivyo. Kilichoko Makka na Madina kuna watu waitwa baladia. Huyu kaisha anajua baladia. Baladia ni watu wasite, watu wa mji. Wakati adhana ikitolewa lazima kila mwenye biashara yake afunge, sio khiari. Akiacha duka lake wazi, wakija baladia na yeye atawajua baladia ni nani. Kwa hiyo hufunga Maka, hufunga maduka watu wa Maka. Usighurike ukiona maduka yamefungwa wazania wametoka humo ndani. Pale Madina, wanaopajua vizuri Madina na mmoja mimi na huyu bwana shahidi yangu huyu. Kuna soko linaitwa Suku Jarir karibu na Masjid Kiblataini, linauza ni kama mall, supermarket, mamoli yale makubwa. Suku Jarir imenifikia swala ya adhuhuri, niko mule Suku Jarir, wamefunga kule, haiwezekani kutoka. Nikajua madhali watu tumo wengi tutapata jamaa humu. Mimi nimesikitika sana Suku Jarir mimi. Nimeona Waarabu wameweka pale draft, wanaanza kucheza draft. Wanacheza muda wa swala. Cheza draft pale, wanakula kula kushisha. Mule watu wanaswali Masjid Nabawi. Nikasema hawa Waarabu vipi hawa? Nikamwambia mmoja, lima la nusalli? Akaniambia dani washani. Dani washani, achana na mimi. Ananiambia achana na mimi. La ilaha illa Allah. Kasema kweli Bwana Mtume Muhammad, hakuna hadhi wala cheo wala thamani wala utukufu kwa Mwarabu mbele ya asiyekuwa Mwarabu ila kwa ucha Mungu. Ya ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum min adami wa adamu min turabin laysa liarabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa.
Wewe mwenzangu unasali angalau kwa maroroso humu kidogo kidogo. Kuna mwenzako yuko pale Madina anajifungia mlango, anaanza kula kula kuku wale, anakula shawarma. Watu wanasali. Nimemwambia mbona usali, anambia achana na mimi. Mwarabu anambia achana na mimi. He? Ni achana na alasta muslima? Anambia dani washani ya rajul. Achana na mimi. Nikamwambia na achana na mimi, wewe na achana wewe, lakini Mungu haachani na wewe. Anambia wewe bala ana ukhaliki. Mimi na Mola wangu tutajuana, kwa nini wewe? Anambia mimi sihusiki. Yule Mwarabu kanambia mimi sihusiki, nimwache yeye na Mola wake. Jamanini, 90% Waislamu hawaswali, mnanielewa? Msidanganyike na ule uwingi unaokuja katika Ramadhani. Ramadhani ikija utakosa pa kukaa hapa msikitini wakati wa sala. Wamekuja pia wapenzi wasindikizaji nao watasali. Haya, wacha hizo 90% ambao hawaswali bila dharura, na muwe na inswafu kidogo, muwe waadilifu. Tukisema watu 90 asilimia hawaswali, usianze kuwatafuta nje, anza kuwaangalia nyumbani mwako unamokaa. Yaani namba ya wasioswali inaanzia mule unamoishi, sio? Mnanielewa? Mule nyumbani mwako kwanza, hasali mkeo, hawasali watoto wako, hawaswali watu mule kwako, hisabu inaanzia ndani mwako. Hawaache kazi yako, waombee Mungu na wao waswali kama wewe, sawa? Sasa hawa 10% waliobaki ambao sasa wao wanaswali, si ndo sisi? 10% ndo wanaswali, ndo sisi. Na wao hawa 10% nao waingize kwenye hesabu ya asilimia, utakuta 90% ya hawa wanaoswali kule kusali hawajui. Yanaumiza umiza haya maneno, lakini mvumilie tu tena, tutafanyaje? Tuambianeni au tunyamaze? 90% ya wanaoswali kusali kwenyewe hawajui, la yaarifuna sala. Sheikh Kijepa waman maahu wakiamua leo kufunga mlango humu, Sheikh, leo pafungwe mlango kidogo, milango na wengine mafundi wa kupita madirishani, funga na madirisha na milango ifungwe, asiruhusiwe kutoka humu ndani leo. Sie tulioko humu hatuna ruhusa ya kutoka, ila pale mlangoni pale ueleze vizuri swala ina masharti gani na ni mangapi, swala ina nguzo ngapi na ni zipi, swala ina kitu kinaitwa sunanu swala, sunna za swala ni zipi na ni ngapi. Utueleze kuna kitu kinaitwa makruhatu swala, yasiyopendeza kwenye swala ni yepi na mangapi. Kisha swala ina jambo huitwa mubtilatu salati. Hayo ni hebu nipeni siri huko nje wasikie, tutatoka wangapi? Mimi wa kwanza nitabaki, Sheikh Juma atanibakisha mlangoni, maana mimi sijui kama nyie. Na tutatoka wengi huko. Mwingine wanainama chini wanacheka, lakini hali yetu si nzuri. Wanaona da, mie nimo katika fungu hilo nimeingia. Kwa hiyo kuna mtu kweli anaswali kila siku ya Mungu, lakini kwenye swala hajui hata kitu hichi kimoja. Anaweka la mbele nyuma, la nyuma mbele, anavuruga la juu anaweka chini, la chini lije juu. Moyoni kwake anasema bwana Mungu atajua mwenyewe huko. Mimi si nimekuja. Mwingine amejipa matumaini, sema afadhali mimi nimekuja, wengine hatakuja hawajaja. Ni Buguruni hapo. Buguruni mzee mmoja tumeingia naye msikitini Buguruni, mimi na yeye ni masbuku. Kwenye swala kuna watu wawili wanaoswalishwa, mmoja anaitwa muwafiku, mwingine ni masbuku. Soma fiqh ya swala ile ndogo. Yaani tumekuta swala imebaki rakaa moja, mimi na huyo mzee. Niko na wenzangu wawili, tumeingia tumeswali, salamu ya imamu imetoka, tunatakiwa si kufanyaje? Imamu katoa salamu, tumewahi rakaa moja tu ya alasiri. Imamu ametoa salamu, mabwana tunatakiwa vipi? Kama najibu hili hamna, Ramadhani inakuja mtakuwa hamuhusiki. Kwa sababu Ramadhani ni ya waumini, na Mola anasema waumini alladhina yuqimuna, ni watu wanaswali inavyotakiwa. Haya, imamu tumemkuta rakaa moja tumewahi, swala ni alasiri, imamu katoa salamu, sie tulowahi rakaa moja tu tunatakiwa vipi? Kuna wengine wanaruka ukuta hapa, yani wanajibu, akianza mtu yani kama naye anaingia humo kwenye majibu kidogo, naye ameruka ukuta. La, usiruke ukuta. Inatakiwaje? Ramadhani inakuja, unahusika. Ili uhusike uwe ni mu'min, na mu'min sifa zake ndo hizi: moja, Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, mbili, idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan, tatu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, nne, alladhina yuqimuna. Wallahi alazim, Waislamu wengi hawajui kusali kabisa. Yule mzee tumeingia msikitini mule, salamu imetoka, tumeinuka sisi, mimi na wenzangu, yeye kabaki pale pale chini, naye katoa salamu, naye anaweza mimi kunizaa huyo mtu. Sasa baada ya swala mimi sikushughulika naye, na wala sikushughulika naye kwa kuwa napenda aangamie. Mimi nina maneno ya Imamu Sufyanu Thauri, aliwahi kusema zama hizo, fahadha zamanu sukut wa ilzamu albuyut waridha bilqalili min alqut. Zama hizo alisema hizi ni zama za kunyamaza na mtu kushikamana na nyumbani kwake. Man arada an taghshiyahu salamatu falyalzam baitahu, anayetaka usalama umfunike apende kukaa nyumbani kwake. Kama hakuna la msingi la kumtoa akae wapi? Kae kwake. Na kwa kuwa anakakaa sana kwake atapata chakula kidogo, aridhike na chakula kidogo. Kama zama hizo Sufyanu Thauri anasema zama za kukaa kimya. Je, sasa hivi miaka 600 imepita na kitu huko, zilikuwa zama za kunyamaza. Sasa hivi je, si mdomo ushone na nyuzi kabisa? Na kweli nikanyamaza, na nilikuwa nimesalimika, kwa sababu mmoja katika tulioingia nao kijana mwenzangu, yeye alikwenda kumwambia, lakini kamwambia maneno billati hiya ahsanu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametufundisha kuongea. Usijisemee tu, uzungumze namna alivyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah kafundishaje? Amefundisha mtu asiongee maneno mabaya, pia asiongee maneno mazuri. Mola hataki uongee mazuri na wala hataki uongee mabaya. Anataka ukiongea uongee maneno mazuri zaidi. Wa kul ibadi yaqulu allati hiya ahsanu, yaqulu allati hiya ahsanu inna shaitana yanzaghu bainahum inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina. Waambie Muhammad, waambie waja wangu wakiongea waseme maneno mazuri zaidi. Mnanielewa? Ukiongea uongee maneno mazuri zaidi, usiongee mazuri. Mungu hajasema useme mazuri, anataka uongee maneno mazuri zaidi. Na muhadhara wangu kwa kuwa unafika mwisho, nikisahau mnikumbushe, nikuelezeni maneno mazuri zaidi yakoje. Hayo maneno mazuri zaidi yakoje? Hapo tutabebana leo hii. Yule mzee katoa salamu maskini, tunakwenda pamoja. Kijana kenda mwambia mzee wangu, nina jambo la kukwambia. Na sisi vijana mara nyingi ulimi wetu hauwi mzuri sana, hatujui kuongea. Nikiwa nitakukosea baba, nakuomba unisamehe kabla sijasema. Unaona alivyoanza maneno? Umeona sasa alivyoanza maneno yale? Umeona hivyo? Ameanza maneno hivyo yule mtoto. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Baba yangu nisamehe kama nitakosea, lakini naona kama ni khiana nikinyamaza. Unasemaje? Akaambia mzee, msikitini tumeingia wakati mmoja sisi na wewe, tukapanga swafu karibu karibu sisi na wewe. Swala ni ya raka 4, mimi na wewe tumeswali raka moja tu ndo tuloiwahi, lakini na wewe imamu alipotoa salamu na wewe umetoa salamu, kwa hiyo umepata raka hii. Swala ni raka 4 mzee. Kwa hiyo unatakiwa sasa, kwa mujibu wa fikhi ya Shafi'i, kwa kuwa muda haujawa mrefu, simama uswali raka 3 zilizobakia, wala usianze swala bin jadid. La. Sikilizeni majibu ya yule mzee. Na ndio maana mimi nilinyamaza, nilijua hapo kuna tatizo huyu babu. Alimwambia, we kijana, kwenu huna watu wazima? Wazee kama mimi kwenu hawapo? Wewe unanambia mimi maneno hayo. Nimetoka nyumbani, nimetawadha, nimekuja mpaka msikitini, alhamdulillah, nimepata angaa hiyo rakaa moja. Nje kuna watu hata huko hawajaja, unaniambia mimi maneno hayo? Ulitakiwa uende ukawaambie watu huko nje. Yaani umri ule bado anaona rakaa moja inatosha. Swala ya alasiri inamtosha rakaa moja, angalau ukaja msikitini. Hivi huyu mtu kashawahi kusali huyu? Huyu maana yake hajaswali hata siku hii, na karibia afe. Kila alozeeka karibu afe. Da, maneno magumu magumu haya. Maneno magumu magumu haya, lakini wazee mnisame, karibia mfe. Mnisame lakini karibu mfe.
Hakuna kinachofuata mmea ukikomaa zaidi ya kuvunwa, au sio? Karibu mfe mzazi wangu da. Na wengine mkiangaliwa machoni mnaonekana kama bado wiki moja, sijui mbili, siku tatu, wengine mumo. Mungu awape mwisho mwema inshallah. Mwingine ataona shaka amekuja kutuapiza nini huyu? Hadhi hiya alhaqiqa, ndio hakika. Hivi kuna watu humu msikitini saizi anakaribia au kafika miaka 70. Unayo matumaini kama utapata miaka 70 mingine kweli? Au unataka kujipaka mafuta kwa mgongo wa chupa? Karibia mfe. Wazee wote karibia mfe bwana, mtakufa sasa hivi. Lakini na nyie vijana msicheke, na nyie karibu mfe. Na vijana wote karibu tufe humu msikitini wote. Mimi naijua kanuni inasema saful wafati la tartiba lahu. Saful wafati la tartiba lahu. Mstari wa kufa hauna mpangilio. Yani sio lazima alosimama mwanzo ndio achukuliwe. Anaweza kuchukuliwa wa mwisho akaachwa wa kwanza. Kwa hiyo na nyinyi vile vile karibu mfe. Na mie karibu nife. Karibu tufe. Sasa kwa kuwa karibu tufe, Ramadhani inakuja, tunahusika. Unahusika na Ramadhani kweli? Alladhina yuqimuna sala, ni watu wanaswali inavyotakiwa, kwa nyakati za swala, kwa zile sharia za swala, miongoni mwa masharti ya swala, apate nguzo za swala, aswali kama ilivyotutaka hadithi ya Bwana Mtume. Mtume anataka watu wakiswali wafanikiwe, akasema tuswali tunavyotaka wenyewe. Hadithu mashhur, sallu kama raaitumuni usalli. Mtume Muhammad anataka tuswali kama yeye. Ukiswali kama Bwana Mtume ndio umekuwa katika wale wa alladhina yuqimuna as-sala. Bibi Aisha anatuambia kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama idha uqimati salatu kama kaannahu la ya'rifu ahadan minna. Ikikimiwa swala Mtume yupo, anasimama pale haraka, utadhani hawajui aliokaa nao, limekuja jambo muhimu. Sasa kuna kitu cha muhimu, utadhani si tumekaa hatujui. Sasa anakwenda kwenye sala. Wewe sikwambii kukimu, adhana ikiadhiniwa vipi hali yako? Bado unahesabu hesabu kwenye draw pale kidogo, vipi mpaka saa 7 hii kuna ngapi na kadhaa. Ramadhani inakuja. Sifa namba 5, wa mimma razaqnahum yunfikuna. Muumini anayehusika na Ramadhani awe nayo tabia ya kutoa, aachane kabisa na kitu kinaitwa bukhlu, ubakhili. Ubakhili. Na kuna jambo linaitwa shuhu. Shuhu ni zaidi ya ubakhili. Unaijua shuhu? Shuhu ni tabia ya mtu, yani anatamani chake kiwe chake na cha kwako kiwe chake fi nafsi alwaqti, yani vya kwake na vyako vyote viwe vyake. Hataki aone uone una jambo na lije kwake. Ikoje hali yako ya kutoa mpaka leo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi tumehadithiwa na mke wake Mama Hafsa binti Umar, anasema kana lam yakun yabqa fi yadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ma yusawi yawman au yawmaini illa qala biyadihi hakadha wa hakadha wa hakadha. Ilikuwa mkononi kwa Bwana Mtume hakibaki kitu cha kutumia siku moja wala siku mbili mbele. Kwa Mtume hakubaki matumizi na ya kesho na kesho kutwa. Akishatumia leo kimebaki kinatosha kutumia na kesho, lazima cha kesho akakigawe. Kwa sababu wewe unaivizia kesho, leo umepata, yuko mwenzako hata cha leo hana. Hicho kilichozidi ukampe ambaye cha leo hana. Wa mimma razaqnahum yunfikuna, sie tunatoa. Ndugu yangu Muislamu, nisikuchoshe, Ramadhani inakuja, we unahusika. Mola kawaita watu wanaohusika na Ramadhani, wameitwa waziwazi, ya ayyuhalladhina amanu. Hadi leo una imani? Halafu tizama, baada ya neno amanu, Mola kasema kutiba alaikum. Yani mpaka unaona ajabu hizi huruma na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi, unashangaa. Ametumia mughayyaru sigha, ile katumia majhuli ajabu sana. Anasema Mungu kutiba alaikum. Wallahi ningekuwa mimi ndo nimepewa kazi ya kupanga hii ibara nisingesema hivyo. Yani ningekuwa ndo mimi msemaji wa haya maneno nisingekwambieni kutiba alaikum. Kwani nabebeleza nini? Mungu anatubembeleza kitu gani sisi? Anasema nyie mloamini, Mmewajibishiwa kufunga. Si amewajibisha yeye mwenyewe? Mimi singesema hivyo, ningewaambia ayyuhalladhina amanu katabtu alaikum siyama, nishakulazimisheni kufunga mie mwenyewe. Lugha hiyo unaweza kuipata hospitali. Wengi mmeshakwenda hospitali, sio? Hospitali daktari anakuandikia dawa na sindano. Sindano mara nyingi huwa sio nzuri, au sio? Anakupa cheti, ndugu yangu unaenda dirishani lakini umeandikiwa, anasema umeandikiwa sindano 5. Kaandika yeye mwenyewe. Umeandikiwa sindano 5, au sio? Nimeandikiwa na sema umeandikiwa bwana. Ni kama anakuonea huruma kwamba sasa mwili wako unakwenda kutobolewa. Sasa hiyo kazi asinasibishwe nayo yeye. Na filhali yeye ndo kaandika. Matamko kama hayo kayaanza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mambo magumu hajanasibisha nayo yeye, kwa sababu si anatupenda Mwenyezi Mungu. Inna Allaha binnasi la raufu rahimu, Mungu anatuhurumia. Anasema kutiba alai, kama vile tumepangiwa na mwingine. Thumma madha fi nihaya, kutiba alaikum siyamu, kama kutiba ala alladhina, yote huruma, sio nyie tu kukufunga kwenyewe, hamjalazimishwa peke yenu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, walilazimishwa kufunga na wenzenu walopita. Unaona sasa, jambo gumu ukitwishwa peke yako, wewe ndo wa kwanza, linakuwa gumu kweli. Wataalamu wa lugha wanasema shaqu idha amma sahula, jambo gumu likiwaenea watu wengi linakuwa jepesi. Hata Waswahili wanasema msiba wa wengi ni harusi. Hivi ikiwa imeandikwa waje askari jeshi hapa MP, halafu watoe adhabu ya bakora, lakini kila mtu wa eneo haya naye atahusika kutiwa bakora hapa mtaani, huwezi kuona dhiki sana, si mnapigwa wote? Pengine kama sugu kidogo unaweza kuwa unafanya kazi ya kuwacheka wengine kwa sababu wewe shupavu kidogo. Lakini ikiandikwa kuwa bakora hizo utapigwa peke yako hapa barabarani, watu wote wakuangalie, zinazidi kuwa chungu, sababu ni zako peke yako hizo. Ashaku idha amma sahula, jambo likiwa la watu wengi linapungua ugumu kidogo. Kumbe na saumu sio peke yetu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, na wenzetu walipitishwa mwendo kama huu. Tizama utamu hapo mbele, la'allakum tattakuna, mmetakiwa kufunga ili muwe wacha Mungu. Yuridu Allahu subhanahu wa ta'ala an yazraa fi sudurikum wa qulubikum zar'an ismuhu taqwa. Mwenyezi Mungu kwa kukufunga anataka aoteshe kwenye nyoyo zenu mmea unaitwa takwa. Muwe nacho kitu kinaitwa takwa. Ndio lengo la Mungu hapa. Takwa kwa nini? Kwani Allah anataka tuwe wacha Mungu ili iweje? Ukiwa mcha Mungu kisha ndo nini? Uende peponi. Mola atutie peponi inshallah. Kuwa mcha Mungu ndio safari ya kwenda peponi. Na ndio Qur'ani ilivyosema mwenyewe, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqina, pepo imetayarishwa kwa ajili ya wacha Mungu. Haingii peponi ila mcha Mungu. Na saumu Allah anasema la'allakum tattakuna, fungeni ili muwe wacha Mungu. Na pepo wametayarishiwa kina nani? Wacha Mungu. Ni kama vile Allah anasema nimekufaradhishieni kufunga ili mkaingie peponi. Na utajua peponi hawatoingia watu wote. Sasa we unahusika? Unahusika kwenda kuingia peponi kweli mpaka muda huu? Nawasihi kwa heshima kubwa Waislamu wenzangu, na ninajisihi mimi mwenyewe, Ramadhani hii tusiwe wapenzi wasindikizaji. Hii Ramadhani tusisindikize watu. Wallahi alazim, miaka imepita na watu huwasindikiza wenzao. Ramadhani inapita, jamanini, hapa mtu aliotimiza miaka 40 ina maana kashapitiwa na Ramadhani za wajibu 25, au sio? Mwenye miaka 40 kashapitiwa na Ramadhani za wajibu 25. Aliyefika miaka 50 kashapata Ramadhani za wajibu 35. Mwenye miaka 60 kashapata Ramadhani za wajibu 45. Aliye na miaka 70 kashapitiwa na Ramadhani za wajibu 55.
Ramadhani 55, 45, 25, 35 zimekupitia, zimekubadilisha nini? Ulibadilika nini? Ramadhani si ndio inakukuta, inaondoka, inakuacha kama ilivyokukuta. Ramadhani wengi inatuacha kama ilivyotukuta, au sio? Ramadhani inakukuta we ni muongo kuliko Magomeni nzima. Unapumzika kidogo kwenye Ramadhani, alafu ikiondoka Ramadhani unarudia pale pale kwenye uongo. Ramadhani ulisindikiza watu tu. Mwingine maskini ya Mungu atuhifadhi Mola wetu, ni hodari wa uzinzi. Ramadhani ikija anaachana na uzinifu. Ramadhani ikiondoka anarudi kule kwenye uzinifu. Alisindikiza watu, unanielewa? Yuko mtu aliswali Ramadhani kweli hajui kusali chochote, aliswali mwezi mzima, Ramadhani imeondoka haswali tena. Alisindikiza watu, Ramadhani ilimkuta hahusiki. Unahusika na Ramadhani? Anza sasa hivi kujiandaa, Ramadhani ikifika uwe unahusika. Anza usiku wa leo. Ramadhani ikija, si utasimama usiku tarawih, au sio? Na wengine mpaka usiku wa manane. Mazoezi hayo anza sasa. Umechelewa, lakini anza sasa. Ramadhani ikifika, si unakuwa mkarimu mkarimu kidogo. Kuna watu wengine maskini hapa kama mimi, lakini wallahi Ramadhani anachukua japo kimfuko cha tende kidogo cha 500 anapeleka msikitini, ampate mtu ampe sadaka, apate thawabu za saumu yake. Anza kesho. Kesho tafuta chochote mpe mtu. Ramadhani ikukute umeshajiandaa na jambo linaitwa imani. Nafahamu, na mwaka jana nilisema hayo na kila mahala nasema. Juzi kulikuwa na kongamano Zanzibar limetayarishwa na Mheshimiwa Rais Hussein, nilikwenda na nikasema kuna watu washajiandaa na Ramadhani hapa na wanaendelea. Kuna mtu muda huu kashaweka sukari kilo 50 ndani, au sio? Ndani tayari kuna sukari kilo 50. Anasema msiiguse hii, hii ya Ramadhani. Mwingine kanunua mfuko mzima wa tambi, mwingine kanunua mchele wa basmati, mwingine kashanunua magimbi sijui nazi 200 kaweka ndani. Hatusemi hayo mabaya, si mabaya, lakini kana kwamba ukichunguzwa hapa wewe hujiandai na Ramadhani, unajiandaa kula, unafanya maandalizi ya kula, kwa sababu Ramadhani ikifika utabadilisha tu muda wa kula. Nje ya Ramadhani ulikuwa unakula sana mchana, alafu umejiandaa Ramadhani utakula sana usiku, unajitayarisha na kula. Na wanaosindikiza Ramadhani utawajua, pupa yao kubwa ni kwenye kula, wala sio kwenye ibada. Mtu wa Ramadhani ile kula sio jambo lake. Pale wakati wa iftari, Mtume wetu Muhammadin anasema inna lisaimi inda fitrihi la da'watan ma turaddu. Muislamu muumini, ile muda wa kuftari pale pale anayo dua kapewa na Mungu, akiomba haitorudi. Wakati watu wanamalete juisi, lete tambi, yeye kainua mikono anamwambia Mungu, nisamehe dhambi zangu, jalia Ramadhani hii inivushe, ili ni jahazi. Mwingine anawaza njegere na nini, na utajua tu. Mwingine wakati wa kuftari utamkuta kavua shati bwana. Wako wengine wanavua shati, kanzu inambana, anaivua, anavaa msuli na kijifulana chembamba kabisa. Huyo atakunywa chai yote, atakunywa uji wote, atakunywa chapati zote na maharage atakunywa yote, maandazi atakula, atakula na magimbi yote, atakula kila kitu kilichoko hapo, halafu ataegama anatoka jasho kama hivi. Sasa huyo adui yake mkubwa ni adhana ya magharibi ya Isha. Adhana ya Isha ndio ilomuudhi huyo. Akisikia Allahu Akbar Allah, unaona sasa, umeona adhana ya Isha, umeisikia? Huyu bwana mbona anaadhini mapema, itakuwa amemshibisha sana huyu. Mbona anaadhini bwana, saa yako vipi? Anatuhumu kila saa kama imekosea kusema majira. Msubiri akienda msikitini kwenye tarawih, raka zake 3 4, anaona udhia huyo, anatoka. Mwingine yeye ni mtu wa sunna, anachukua raka zake 8, huyo anatoka. Ndugu Waislamu, Ramadhani inawahusu watu maalumu, na ndio baadhi yao hawa nimewataja. Wewe unahusika kweli? Wanaohusika ni hawa niliowataja, ni watu wametayarisha zaidi imani, sio vyakula, na ndo alowaita Mungu ya ayuhalladhina amanu. Ramadhani ikikukuta huna hata shilingi, lakini imani yako imekuwa, wewe ndo unahusika na Ramadhani sana kuliko wenye pesa. Waislamu zangu, mnanielewa? Ikubadilisha Ramadhani na umshukuru Mungu, umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ramadhani ya mwakani imepita mpaka Ramadhani hii inaingia, watu wangapi wamekufa? Mmewazika kwa mikono yenu watu wangapi?
Na wao walitamani Ramadhani hii wakute watu wangapi? Tumezika mpaka mashehe wetu sisi wamekufa na Ramadhani waliitamani. Wewe Mungu kakubakisha mpaka leo, Ramadhani inakukuta upo hai kweli. Umejiandaaje? Unahusika kweli? Na kila siku nasema pengine Ramadhani hii na wewe ya mwisho. Ramadhani hii na wewe ya mwisho. Ramadhani ya mwakani itakuwa sura yako hatuioni. Kuna mahali umefichwa na Mola huko. Anakuona Mungu tu. Sisi tena hatukuoni mpaka kiyama. Umejiandaaje na Ramadhani ndugu yangu Muislamu? Ndio muhadhara wangu wa leo. Ramadhani isikukute huhusiki. Na Ramadhani anahusika mtu mwenye imani tu. Pima imani yako kuanzia usiku wa leo. Ukiona huna, anza kuitafuta imani yako uipate kabla ya mwezi mosi Ramadhani. Allah akitangaza siku hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, na wewe unahusika katika tangazo hilo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Aturejeshe imani zilizopotea, na zile imani ndogo aziboreshe Mungu ziwe ni imani kubwa inshallah. Na midomo ifungwe Ramadhani, simu zenu Mungu ajalie zifungwe. Simu fungeni simu Ramadhani, fungueni Qur'ani. Kuna watu mnashinda na simu na mitandao mchana kutwa, mtu anaingia wapi wapi, Facebook, sijui tango na matango moyamo hivyo. Funga simu, fungua Qur'ani Karim Ramadhani. Angalau umekosa kwa siku, angalau umepata juzu moja ya Qur'ani. Ndio Ramadhani hiyo, alladhi unzila fihi alqur'ani. Fungueni Qur'ani. Usiku acheni musalsalati. Unakuja usiku unakaa kwenye TV usiku wa Ramadhani, unaangalia mipira, unaangalia miziki. La, tafuta mahala kaa faragha, una madhambi mengi. Mwambie Mungu ayafute na inshallah atayafuta. Nyewe watu mnanielewa? Kuongea, usiongee unavyotaka, ongea alivyosema Mungu uongee. Kul ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ukitaka kuongea ndugu Muislamu, zijue nguzo sita za kuongea. Usifungue mdomo kuongea hadi ujue na uchunge mambo mangapi? Mambo sita. Yaani kama huyajui bora usiongee, kaa kimya. Kukaa kimya pia ni ibada. Mtume kasema katika ibada ni mtu kukaa kimya. In kana alkalamu bimanzilati alfiddati fasukutu bimanzilati dhahab. Kama kusema sema ni fedha, basi kukaa kimya ni dhahabu. Kukaa kimya ni dhahabu. Na ukipenda kusema sema ndio utakavyojidhalilisha. Min fika yadhharu ma fika, kutoka kinywani kwako ndio utajulikana ulivyo. Ukiwa usemisemi utawapa watu tabu, hawajui ukoje, lakini mdomo wako ndo utakao kuponza mpaka ujulikane we ukoje. Punguzeni maneno mwezi huu. Ikiwa lazima kusema, semeni inavyotakiwa. Chungeni nguzo sita. Ya kwanza, msemaji lazima awe na lengo. Usiseme maneno bila lengo, utaharibika kwenye kusema kwako. Inaitwa maramul kalami. Maramul kalami, malengo ya kusema. Uwe na lengo linalokufanya useme. Ndugu zangu, mnanielewa? Jambo la pili, makanul kalami, na mahala pa kusemea. Sio kila mahala panafaa kusema chochote. Kila maneno yana mahala pake, sio kila maneno yana sehemu ya kuyasemea. Sio kila maneno useme popote. La, hivi saizi mimi nimekaa hapa, nikatoka nikaamua kwenda baa, au Sheikh Juma ndugu yangu sasa hivi akaenda baa. Baa ziko nyingi, pengine Magomeni ndio hamna hapa baa, lakini huko kwingine ziko nyingi. Akenda baa, Allahu yahfadhuhu. Akifika baa, ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Ndugu zangu, nimekuja hapa tumcheni Mungu. Kuna mlevi asema, jamani, shekhe amekuja, mpeni chupa kidogo moja anayafurahi, atapewa chupa ya pombe huyo. Na mwingine ataweza kumpiga na chupa kwa sababu anapeleka mambo si mahali pake. Na nifahamu, uwe na lengo la kusema, uwe na mahala pa kusemea. Namba tatu, ahlul kalami, ni wale watu wa kuambia, audience. Sio kila mtu anaambiwa chochote, kila mtu ana aina yake ya maneno ya kumwambia. Na nifahamu, ukipata madhumuni unayo mahala pa kusema, watu wa kuambia ndiyo muwafaka, halafu na mahala pa kusemea umepapata. Usiseme maneno popote, utaharibu sana. Halafu uwe nacho kitu kinaitwa kamatul kalami, kiwango cha kusemea. Maneno yana kiwango bwana. Maneno yataka yawe jamiu maniu, jamiu maniu. Maneno yawe yanaziwia kila kisichotakiwa kisiingie, alafu yawe yanakusanya kila litakiwalo liingie. Maneno yawe na kiwango. Na jambo la sita, maneno yanatakiwa kuwa Yana kitu kinaitwa kaifiyatul kalami, yani representation, uwasilishaji. Uwe unajua kuwasilisha vizuri. Kuna kitu kinaitwa waktul kalami, muda wa kusema na muda ujue wa kusemea. Mnanielewa? Ukikosea muda wa kusema utaharibu kweli maneno yako. Mkeo akikuamsha saa 8 usiku, mume wangu amka. Mke wangu kuna nini saa hizi? Amka bwana, ninalo jambo la muhimu. Mimi nimechoka bwana. Tafadhali amka. Sasa wewe unaweza ukadhani pengine anakuamsha msome aya 2 3 kidogo, aya 4 msome 5. Mimi naongea na watu wazima tunaelewana nadhani. Mkeo akikuamsha na usiku unaweza ukahisi panatakiwa kisomo kidogo hapa. Haya, unaamka. Anakuambia bwana, jitahidi kidogo uwe macho uwe vizuri, yani unatakiwa ku draw attention. Nataka tuzungumze jambo la muhimu. Unajizoazoa baba wa watu, unakaa unafuta macho kabisa, unakuwa sawa, unakaa kamili sasa, unamsikiliza. Halafu anakwambia mume wangu, unajua mimi nacheza upatu. Sasa marejesho na karibu wiki sijarejesha. Kesho wale watu wanakuja kuuza friji yetu, wanakuja na kuuza kabati letu saa 8 usiku. Humtii kibao huyu mwanamke. Unaweza ukampiga kibao kwa sababu amekosea. Huu sio muda wa mambo ya upatu, nimechoka mimi. Sio muda wake huu. Ukikusanya tartibati za kusema utaishi na kauli ya Allah, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsanu inna shaitana yanzaghu bainahum. Namuomba Mungu atutie nguvu, atuongoze kwa huruma zake, atustiri aibu zetu, atufutie makosa yetu, atuhurumie kwa huruma zake, atuongoze kwenye njia yake, azibarikie kazi zetu, atulelee vizuri watoto wetu, atutilie na amani kwenye nyumba zetu. Mwenyezi Mungu Mola wetu amuondoe shetani katika nyumba zetu kwa hisani yake mwenyewe na kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.